Halo?
Mambo vipi?
Poa, niambie.
Nilikutafuta muda ule, naona sijui ulikuwa bize sana.
Ya, majukumu kidogo yalibana.
Ah, sawa.
Lakini sijajua bado naongea na nani.
Ina maana hata sauti yangu unashindwa kuijua?
Ah, mambo mengi. Nani kwani?
Mimi Sheishei.
Sheishei. Ah, Sheishei, okay. Niambie.
Poa tu Kidi, kitambo.
Kitambo.
Vipi lakini unaendeleaje?
Niko poa tu, vipi wewe?
Niko poa pia. Unajua ni
Naona sijui ungenicheki kesho maana nimerudi nimechoka sana, nataka nipumzike.
Ah, sawa basi.
Yaani babangu, nakushukuru sana kwa kunifanikishia kupata huu mkopo. Umenisaidia.
Au usijali mama.
Una moyo tofauti sana. Kwa kweli mkeo amepata mume bora.
Amna bwana. Mimi sina mke.
Oh, kumbe basi ukosi mchumba wewe.
Hata huyo sina. Samahani mama. Halo?
Mambo vipi Kidi?
Poa, niambie.
Safi tu. Vipi upo bize?
Ah, kidogo tu, niambie.
Nilikuwa naomba tuonane, nataka tuongee.
Ah, okay.
Vipi utakuwa na nafasi?
Ah, ndo nafikiria hapa. Kuna ishu gani kwani?
Nataka tuongee tu.
Ah, maongezi tu.
Ndio.
Basi sawa, hapa sasa hivi nipo kazini. Labda baadaye hivi mida saa 9 nitakuwa nishatoka.
Ah, sawa, ikifika muda huo nitakucheki alafu nitakwambia tukutane wapi.
Ah, poa poa.
Bila shaka ndo huyo mchumba wako.
Hapana mama. Kama nilivyokuambia mimi niko mwenyewe, sijapata bado mwenzangu.
Sawa, Mungu akubariki, utapata tu, usijali. Basi mi naenda. Asante sana.
Ah.
Mambo vipi mrembo?
Poa.
Sasa bibie, mimi hapa leo sina maneno mengi, bali nimekuletea kile kiasi cha pesa ulichoniomba.
Yaani tangia jana ndo unaileta leo.
Ah, nilikuwa bize tu bibie na mambo ya kiofisi. Si unajua tena ukishakuwa tajiri, mambo mengi, kampuni nyingi, kwa hiyo hata muda nao unakuwa mdogo. Eh?
Haya, nipatie basi, usiongee sana na wewe. Wabeja sana ngosha.
Eh?
Asante.
Basi mimi hiyo lugha yako inanichanganya. Lakini mpaka hapo naamini tayari ushakuwa una imani na mimi kwamba mimi ni tajiri na nina pesa nyingi.
Aha, yani kwa kaka 100,000 tu.
Huo ni mwanzo tu bibie. Wewe endelea tu kuwa karibu na mimi, kwa sababu Waswahili wanasema ukiwa karibu na mwaridi lazima utanukia. Lakini ukichagua kukaa karibu na wavaa milegezo, mama utanuka shida wewe mpaka utajuta. Kwa hiyo bibie, wewe ukiwa karibu na mimi utaendelea kuzichuma tu, utazivuna. Leo si umeomba 100,000? Mimi nimekupa kile ulichoomba. Siku nyingine unaweza kuomba 50,000, 200,000, 300,000. Mimi nakupa kile ambacho unataka. Na hiyo ndio nature ya mwanaume anayejiamini, mwanaume mwenye pesa nyingi. Mtoto wa kike akitaka gari unamnunulia, akitaka nyumba unamnunulia, akitaka pesa unampa. Kwa hivyo hiyo 100,000 mama, hata usinilaumu, kwa sababu hicho ndo kiasi cha pesa ambacho umekihitaji kutoka kwangu. Sijui unanielewa bibie, eh? Mimi sina longolongo wala sina bla bla. Kama nilivyokuwa na maneno mengi na pesa pia ziko mingi hivyo hivyo. Wengine sio na maneno mengi, pesa hakuna. Mimi nina maneno mengi na pesa ziko nyingi. Kwa hiyo endelea kuwa na mimi bibie.
Haya basi, mi nataka nirudi ndani.
Ah, sawa bibie, lakini naomba basi unipatie hata kisi kidogo tu.
Heni wewe. Ya lunahu. Eh.
Hii, cheki kanaona aibu kidogo tu na wewe.
Hapo. Hapo. Hey. Wewe ankali wewe. Ankali umewaka wewe.
Ulizoea kuniona ndani ya mishuka shuka ya Kimasai ile na mikofia babuka babuka, na mimi minyuko naiweza mjomba, naiweza mitupio kama wanavyoiweza vijana wa kisasa.
Hey. Aya. Umetoka wapi?
Ah, ankali bwana, nimetoka hapo mtaa wa pili. Kuna mtoto mmoja nimempata hapo, pisi kali, mtoto mzuri, amenyoka rangi, mtoto ni mweupe. Mjomba wewe please wait. Yaani wewe unasubiri network search apite yeye, vumbi litimke, likishapoa wewe tena ndo chomwa unachomoza. Yaani msafara wa mamba na kenge pia wapo. Mjomba anavyokuambia mtoto anaeleweka, yule pua hii, kipua kiko, mtoto ana lips zake fulani hivi amazing, kana kwamba akitabasamu akifanya vinatokea vishimo choo. Mjomba mtoto anakuambia mtoto mzuri. Na kwa ile lugha anazungumza yule, yani kwa jinsi inavyoonekana ile lugha sio miongoni mwa lugha zetu za Kitanzania tunazozijua. Ile lugha kama sio Msomali yule basi atakuwa Mrwanda ama Mburundi. Mjomba nafikiri nakutania. Ana maneno yake mwenyewe anaongea ongea ni kabisa, mimi nikasema huyu sasa ndo mtoto wa kuweka ndani pale na mimi niende kuwatikisa mtaani kwamba nina mtoto wa kutoka mataifa ya mbali. Mjomba Yule mtoto mimi nataka aje kuwa mlisi wa shangazi yako, kwa sababu mtoto ni mzuri ankali, ule mwendo sijakwambia sasa. Mtoto anatembea mwendo kama twiga, nakwambia. Analumbujuka hivyo na shingo yake kama upanga. Anko acha kabisa.
Aya, karibia nataka kumuona.
Ankoli, muda utakapofika utamuona. Sasa hivi ngoja kwanza niende Maliwa Town narudi.
He. He. Makubwa haya. Mbona kali ya mwaka? Mjomba! Mjomba!
Naam.
Njoo jione kichekesho.
Huyu kwani kapatwa na nini?
Hata mimi nashangaa.
Hai kweli kali ya kufungia mwaka. Hawatakuwa wamepata penzi jipya nini? Ankali, mimi nahisi huyu mtoto tayari kishaingia penzini, kapata penzi jipya, penzi ambalo yeye ndo sehemu sahihi kuwepo. Inawezekana kabisa yule kijana hawakuridhiana, hawakupendana, sasa kampata mtu ambaye yeye anaamini kwamba ndo chaguo lake la moyo, ndo maana akaamua kubadilika. Hey, unajua mapenzi kitu cha kijinga sana ankali. Na ndo maana hata mimi sasa hivi umeona leo nimependeza, nimenyuka kwa sababu nimepata chaguo la moyo wangu. Kwa hiyo inawezekana kabisa huyu kampata mwanaume sahihi katika maisha yake. Hata wewe mjomba, yule kijana ndo mwanaume sahihi katika maisha yako. Unajua tangu uwe naye kidogo umeanza rangi imeanza kutononea tononea, kingozi kinawaka na mapenzi ndo yako hivyo ankali. Huyu kuna kitu, yani kuna kitu. Kama sio kapata pesa nyingi, kaamua kupendeza, basi kapata mpenzi sahihi, ndo kaamua kumvalia na kumuonesha kwamba yeye pia anayo haiba ya kike. Kuniulika mjomba.
Kama ndo kipenzi leo yuko ndani ya gauni.
Nachoka mie, nachoka mjomba. Wow, mama huyo. Ah, haya safari ya wapi mamangu?
Yaani nilikuwa sina mpango wa kucheka leo.
Yaani anko, kitu usichokijua sasa, huyu binti wewe ndio unamuinspire. Yaani akikuangalia hivi anatamani kuwa kama wewe, anatamani kuwa na rangi kama yako, anatamani kuwa na nywele nzuri Peruvian hair kama za kwako, anatamani kuwa na kikomwe kama cha kwako. Pengine hata kutembea anatamani atembee kama wewe. Jinsi maana si nimemuona hapa jinsi anavyotembea, anavyorusha miguu, anataka kama kujifananisha na wewe, lakini kwa bahati mbaya miguu yake yeye Mwenyezi Mungu kamjali imeumbika kama ya bata. Mjomba, Yaani nataka wewe uwe mfano wa kuigwa hapa mtaani. So umeona wewe mpangaji wetu tayari kisha kuiga, anataka wewe kama wewe. Nataka na mabinti wote hapa mtaani wawe wana shauku ya kutaka kuwa kama ulivyokuwa wewe. Yaani kote waongee. Pale kwa mzee Dibozi kuna binti ambaye ana muonekano mzuri na mimi nataka niwe kama yeye, au vipi mjomba?
Kweli mjomba.
Kwanza hivyo.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Yaani shoga yangu hiyo nguo haijakupendeza kabisa. Yaani hujapendeza kabisa, umekuwa kama kituko, unachekesha. Yaani huo urefu, ugoko kaa twiga na iko kigauni hata vedali. Eh, ndio hivyo, bora unavaa hivyo vibukta vyako. Unapendezaga, ulikuwa kama fundi ujenzi.
Hiyo gauni kuna sehemu nilipita nikaiona. Nikasema ukiivaa lazima upendeze. Na umbo lako lilivyo hivyo yani lazima itakupendeza.
Samahani sana nimeshindwa kuja. Yaani nilipotoka kazini tu nikafika nyumbani usingizi ukanipitia nikalala. Maana nilikuwa nimechoka sana.
Ah, da.
Ndio hivyo yani hata muda ule unanipigia nilikuwa nimelala na simu nilikuwa nimeka silent, ndio maana sikusikia. Hapa ndo nimekurupuka nikaona nikupigie.
Ah, basi sawa Kidi, mi nilifika mpaka pale nikaona utokei nikaondoka.
Poa basi, mimi narudi kupumzika. Tutawasiliana basi.
Kidi, hivi hata hujanimisi?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Ah, amna, maana ni kitambo hatujaonana.
Ah, kumbe ni kweli.
Hujanimisi?
Ah, kawaida tu. Basi acha mimi nipumzike, tutawasiliana.
Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua, nateseka, ungenihurumia japo kidogo tu, ungenifikiria.
Vipi sister?
Fresh. Hela maji si nimeshalipa? Vipi?
Nilipita pale dukani kwako nikaona hujafungua. Kuna suruali nilikuwa naitaka.
Ah, leo Jumapili, Jumapili huwa sifungui.
Ah, poa. Na pia umependeza. Yaani umekaa kitofauti sana. Leo umependeza.
Ah, asante. Fresh basi.
Haina noma.
Ah, mm, mm. Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, mi mwenzako naugua, kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wakunitibia,